Nimeona jamaa mwingine amekufa sababu alikula Viagra, so akakufia juu ya mwanamke.
Sometimes we used to fight in the house because this man, he was always on phone. Kanocho mana saa 9, the first thing he does ni kwa simu. So I used to tell him, "Can you relax? You need to put your phone down, hata wewe pumzike." Onyalo a tich saa 9 odonjo e ot. To ong'isa ga ni, "You don't know what this phone does for me. But one day you know what this phone does for me. This is my office. You don't know what I'm coordinating." He had a lot of plans for December. He had big dreams for 2026 going forward. But Mungu ako na mpango yake.
Sasa guys, hizi ni gani mapasta wameanza kudiscuss kwa church surely? Huyu ni Pastor Mololo, anaitangwa Pastor Mololo, ule rafiki ya Kasolo. Yo, sasa anaongelelea mambo ya mtu ya huyo mkufi mwenye alikufia huko. Mwenye alikufa na huyo side chick wake Angeso Koleta guy. Sasa unaona vile bibi yake amelia leo juu bwana ameenda, alafu sasa umemkumbusha haki Mololo. Ati unasema aje?
Nini unataka kuproof? Huyu mwanamke hata umgonge shoti 7 hata tosheka. Hawezi kutosheka, hata uende 7 hatosheki.
Yo, we. We, lakini wanaume mtanionyesha mambo. Yaani, Festus Amimo alimeza dawa za 10 good hours. Lakini Mungu amsamehe haki. Unajua sasa ali-inspire watu wengi, Wajaluo wengi. Unajua alikuwa wa radio presenter, alikuwa radio presenter wa Mayega FM if I'm not wrong. Amekufa vibaya guy. Sasa amekufa, ameacha bibi yake, bibi ako na mimba. Amekufia kwa sasa Koleta ataambianga watu ni wacha ikue. Lakini guys, wacheni ikue lesson kwa Koleta na watu wanawake wengine. Yaani Koleta ako na bwana, anaenda na bwana wa wenyewe. Na ujua walikuwa wanafanya pamoja, wote walikuwa wanafanya kwa hiyo Mayega FM, kwa hiyo radio station. Ai, wakaamua siku moja waende wasikie utamu. Sasa unaona, malipo ni hapa hapa.
Nini unakunywa madawa? Utaiacha hapo. Ngonga kamoja, akitaka ya pili akulipe. Tunakula kuku kila mtu mguu. Usiku unaenda kunipigisha nduru, unanitoa ile yangu.
We, mnafanya Mololo aongee Kikamba jo. Eish.
Mtu ameajikazia hapo, Mungu anajikazia hapo, akiamuka kwenda chooni anaenda akinishikilia kwa ukuta. Usaia umesweat una karibu kukata roho. Ni nini unataka kukatia roho? Hata huwezi ingia mbinguni. Nimeona
We, Mololo usiambie watu hawawezi ingia mbinguni. Kila goti itapiga magoti, kila mtu, yani kila mtu atakuwa na judgment day yake. So hata ina uwezekano huyu Mololo ndio ako na dhambi kubwa kuliko Festus Amimo. Ai. Si Festus Amimo amekufa akisikia utamu, my friend, utamu, utamu, utamu ikazidi sasa. Aish. Sasa mlikuwa mnataka afanye nini? Sasa maybe hata bibi yake ako karibu kuzaa, maybe hakuwa anamtosheleza. Ndio maana akaamua kupita na Koleta. Koleta Ann Ngeso. Eish. Yaani guys, sasa makosa hapa ilikuwa ya Koleta Ann Ngeso ama makosa ni ya Festus Amimo? Haki Mungu awaonekanie tu juu sasa. Ai, hiyo we, alafu anyway guys, hebu comment hapo chini kama ni wewe ungefanya nini. Ii?